Tufanya hiki, hii kinga ina wawili, ni surua pamoja na rubela, ni vitu viwili tofauti. Ni vyema tukajua hilo. Watoto wetu wakipata kinga hiyo inawafanya waendelee kuimarika kiafya, ili ugonjwa huo utakapofika ina uwezo wa kuzuia, kwa sababu ugonjwa huu hauna tiba ila una kinga. Mnanielewa kina mama? Kwa hiyo ni vyema mkawaambie na wazazi wengine, mwenye kila mtoto amtoe ndani aweze kupata hiyo kinga. Lengo letu ni kuhakikisha unapata kinga. Ndugu wananchi, ugonjwa huu huathiri watu rika zote. Bahati mbaya inachozungumzwa hapa, hata wewe mama unaweza kupata ugonjwa, awe baba anaweza kupata ugonjwa. Wengi wao wameamini huko nyuma kwamba ugonjwa wa surua anaweza kupata mtu mtoto tu, yaani mtoto ambaye ametoka kuzaliwa mpaka miaka 5 au 10, lakini rika zote wanaweza kupata, isipokuwa ukijiona mtu mzima upati, maana yake katika umri wako mdogo uliwahi kupata hiyo kinga, na ndio maana inaimarika kila unapoendelea kuishi, ile kinga inaendelea kuimarisha. Inapokuja ule ugonjwa, ina uwezo wa kupambana na huo ugonjwa. Njia kuu ya kuzuia ni kuwapatia chanjo watoto walio chini ya miaka 5 ili kupata kinga kamili dhidi ya ugonjwa wa surua. Chanjo hutolewa kwa mara mbili, ambapo dozi ya kwanza hutolewa mara moja kwa mtoto anapofikia umri wa miezi 9 na dozi ya pili inapofikia umri wa miezi 18. Ni muhimu mtoto akamilishe ratiba ya chanjo kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo anazungumza chanjo hii inatakiwa kupata mara mbili na lazima mtoto akamilishe. Kama alipata mara moja, hakikisha unakumbuka tena inapotokea anapata chanjo nyingine. Ndugu wananchi, leo tarehe 15 Februari 2024 tunazindua rasmi kampeni ya utoaji wa chanjo ya surua kwa watoto wote wenye umri wa miezi 9 hadi chini ya miaka 5 kwa nchi nzima. Hapa haijazungumzia miezi 18, wameweka mpaka miaka 5 kwa sababu ya kuhakikisha wale ambao hawakupata chanjo waweze kupata chanjo. Twendeni tukawahamasishe kila mtu ambaye ana mtoto ndani amtoe ili tuweze kupata chanjo. Kampeni hii itafanyika siku 4 kuanzia leo tarehe 15 hadi tarehe 18 Februari 2024. Itafanyika katika vituo vyote muhimu vya afya. Amezungumza mganga mkuu, maeneo yote ambayo yana mikusanyiko, lakini maeneo yote ambayo yana vituo vya afya, maeneo yote ambayo yana zahanati, lakini ambapo pia pana mijumuiko ya watu wengi, hizi chanjo zitapatikana. Kwa hiyo ni vema tukahimizana pale ambapo unaona ni karibu kwako, ukasogea kuhakikisha mtoto anapata chanjo. Niwaombe pia, kuna wazazi wana watoto ambao wana ulemavu, huwa wanapenda kuficha hao watoto. Nendeni mkawaambia wawatoe wale watoto, wana haki ya kupata hizo chanjo kama mtoto mwingine. Serikali hii kila mtoto ni wa kwake. Leo hii unaweza kufikiri kwamba umemzaa mtoto ni wa kwako peke yako. Kama unaamini huyo mtoto sio wa kwako, ni wa serikali, jaribu kumfanya huyo mtoto kitendo kibaya, ndio utajua serikali ya Jamhuri ya Muungano inafanya nini. Kwa hiyo niwaombe tu, kawaambieni na wengine wote kwamba wawatoe watoto wote ili waweze kupata chanjo, ili waweze na wao kuwa na afya njema, ili ugonjwa huu usiende kuendelea kuwepo Mbeya. Tumesema Mbeya bila surua rubela inawezekana. Inawezekana kwa sababu ya nyinyi tu mkiunga mkono serikali kwa kuwatoa watoto wapate chanjo.
Watoto wote, wazazi mko hapa, mmebeba watoto wetu wazuri, muambie na walioko ambao hawajaja hapa leo wachanje, na tutachanja maeneo ya vituo vya afya na tutachanja maeneo ya mikusanyiko yaliyochaguliwa maalum ambayo itakuwa rahisi kila mtu kufikika. Kwa hiyo hatutaenda nyumba kwa nyumba, tumechagua maeneo katika kila kata, lakini hasa katika vituo vyetu vya kutolea huduma kote tutakuwa tunatoa hizi chanjo.